Na wakati ulizungumza ulisema hii kamati ichukue maoni ya wananchi wa Kenya. Nataka mjue ya kwamba sisi ni watu ambao bahati mzuri wasichana waweke kidole kwamba sisi tunaambatana na Mungu, na kwa hivyo tutapeleka vile wananchi wa Kenya wanataka.
Thing, watu wanasema hapa, mimi nitayasema kwa sababu mimi sina uamuzi. When we go to referendum, and I believe and I hope that we shall go, there is no harm creating another tier of government, in my own opinion. Watu wanasema county ni nyingi, 47, and there's a feeling of people wanting to go back to the Bomas draft. Whereas I think we had 12, if I got it correct, Mr. Amos Wako should know this. I think we had 12 proposed regional governments. Mimi nimeona tayari mafanikio ya county. And I know it. Some people may take it for granted, but I know what the counties have been able to achieve so far. So for me, I would say there's no harm to create a third tier of government. There's no harm. So that counties remain. Na county ibaki na hiyo pengine rasilimali yake ya 15%. Then create another government with specific functions. Na wapewe hiyo 30%. So that's 45%, and national government remains with the 55% to run national programs. Lakini watu wanafikiria tu, oh, hatutaki mazungumzo haya kwa sababu nataka ku create positions. We don't live forever, my friend. And then there's also proposed that we may need to separate presidential election from others. Parliamentary elections zikuwe kando, Senate, others, and then we have a separate presidential elections. That is a conversation I think the BBI should have and pick on recommendations. Here, our constitution tells us that the second level of government itakuwa na asilimia 15, and then the national government retains 85%. I feel that we should almost do 50-50. 45% or 55%, somewhere around there. So 45% itolewe katika serikali ya kitaifa na ipelekwe katika serikali zingine. And ifuatwe na utendakazi. Functions together with resources. But it is a reality. Jana kulikuwa na watu kama watatu wamepigwa mapanga Kadzandani. Junda. Likoni siku hizi kuna vijana wanajiita wajukuu wa bibi. Kisauni kuna Wakali Kwanza. Na kuna wengine wengi ambayo wanachipuka. Do we ask ourselves that very important question? What could be the cause? Do we have opportunities for these young people? Wana ajira? Wana uwezo wa kusoma? You produce, you earn. Sisi hapa kama Mombasa, because of our geographical size na poverty index, tumekuwa disadvantaged. So to deal with that and to encourage competition, there is no harm sema kwamba sasa for every tax collected, this much is retained in an area where that tax comes from. Or huduma, mpaka sasa we have challenges. The other day I was surprised we still have a conversation on retaining of some licensing money on only betting and gambling company. We can't. Niliwaambia hao magavana wenzangu, let us agree so that hizi maji zote tutagawanya namna gani na rasilimali. So kuna hizo bodies ambayo they've become an hindrance that we must also look at. The other thing is structure of government. Effective representation. I propose that Senate becomes a proper upper house.
True bicameral parliament that I propose. And then also, effective oversight, strengthen constitutional commissions such as CRA, NLC, EACC, PSC, NCIC. Give them powers to intervene, not just to recommend.
We don't need another tier of governance. Two levels of governance zinatosha. Tayari tuko na level mbili na tunaona vile kodi zinazidi kupandishwa kwa sababu serikali haiwezi kusimamia ile mishahara na kila kitu inavyofanyika. Leo hii tunaona kodi zingine zikiongezwa 300%. Sasa itakuwaje tena tuongeze another tier of governance kumlimbikizia yule mwananchi pale chini? Tunasema punda amechoka. Legislature. As citizens, nafikiri kila mtu atakubaliana na mimi vile tumeghadhabishwa na ulafi wa wabunge ambao unaendelea kila kukicha. Hivi sasa hata ambapo tuko hapa, wananchi wanalalamika kwamba mishahara iko juu. Wabunge wetu are one of the most highly paid legislators in the world. Kwa hivyo hatuwezi sisi kuendelea kumudu hawa wabunge wote walioko kule. That is why we are recommending as Haki Africa to reduce the number of legislators to a maximum of 150 only. Katika yale maeneo bunge, maeneo ya kaunti 10 tutakayokuwa nayo, kila eneo liwe na wabunge wasiozidi 15. Yaani kila eneo ligawanywe kwa constituencies 15 and we get 15 MPs from each of the 10 counties, which will make 150. Na hata saa hizi, as an immediate stopgap measure, we are recommending to halve the salaries of MPs as it stands presently. Kwa sababu tumechoka na kulipishwa kodi kila siku. Tunaona kwanza kodi fuel tax, mara sijui Michuki rules. We support the move by the governor ambaye alizungumza hapa asubuhi kwamba the Senate has to be the upper house katika parliament. Hiyo ni wazi kabisa na tunaunga mkono kwamba lazima ile Senate ndio iwe bunge ya upande wa juu ambao wao lazima waweze kupitisha, sio vile ilivyo hivi sasa where the National Assembly ndio wanaamua kila kitu. So if we really want devolution to work, if we want to give power to counties to be able to do their work efficiently, then Senate has to be the upper house of parliament. Kwanza kabisa tunasema kwamba kaunti 47 ni nyingi sana. Punda mwananchi amechoka kulipa mishahara ya magavana 47, sijui executives, thousands of executives. It is way too much for the local mwananchi. Hapo bado hujaingia bungeni, bado uko kwa zile 47 counties. So we are recommending that these counties be reduced to only 10 counties in the entire country. So we have a national government and 10 counties. These 10 counties are the former 8 provinces, but Rift Valley pamoja na Eastern Province zigawanywe because they were too huge. So those 10 will make the 10 counties ambazo zinafaa kuwa. We only need 10 governors. We don't need 47 governors with motorcades, with security, sijui with nani, and all that is being paid for by the local mwananchi. It is our tax money ambayo inaenda kuwalipa hawa viongozi na yale yote ambayo yanafuatilia. In the last one year, over 100 people have been killed extrajudicially. Over 28 people are missing. Their parents, their families don't know if they are dead or alive. Yet nothing has been done. Watu 28 wamepotea. Lakini juzi an Italian was abducted. Did you see that? Kuna Muitaliano alichukuliwa. Did you see what happened? Muliona vile Kenya security walizungushwa kila mahali. The way helicopters were sent everywhere. Did you see how the KDF were sent to the ground? How reward ilikuwa ya pesa ngapi akipatikana? But mimi na wewe tukipotea, what happens? Our local communities wanapopotea, nyinyi mnasaidiwa kwa njia yoyote na security? Why are we treated like second class citizens in this country? Ya kwanza tunasema kwamba Extrajudicial killings and enforced disappearances have become too much here at the coast of Kenya. Every week we are burying people. Every week we are weeping. Every week kuna funeral, kama si Kisauni, kama si Lamu, kama ni wapi, kila siku watu wanauawa na wengine wanapotezwa, hawajulikani mahali wameenda. Kwa hivyo tume hii ikiwa haitashughulikia swala la extrajudicial killings and enforced disappearances here at the coast, then we will not recognize the product that you will give us as a people of Coast Province. Because this is the most pressing human rights issue that we have as a coast region, ambayo kila kukicha we are being given lip service and we are not seeing anything being done to address this issue. We are happy that the DPP is presently working on an initiative to try and address these issues. But if this task force does not address extrajudicial killings and enforced disappearances, then it will not have done service to the people of Coast Province.